Sasa madhara ya skrini, madhara ya skrini, madhara ya TV zetu, madhara ya viambaza. Watoto wa miaka 8 mpaka 18 wanatumia muda masaa 7.5 mbele ya kiambaza. Hizi ni takwimu zimefanyika. Alafu anasema kwa ajili ya maburudisho kila siku, hiyo asilimia 4.5 inayotumika kuangalia TV, nyingine ni simu, nyingine ni nini, lakini TV tu peke yake imerekodiwa asilimia 4.5. Kwa lugha rahisi, muda unaotumika kwa mwaka mzima ni siku 114 kati ya siku 365 ngapi? Na tano. Inakaribia na nusu ya mwaka mzima. Sasa hebu tafuta muda wake wa kulala saa ngapi? Muda wa kwenda kanisani saa ngapi? Ondoa nazo. Maana kama siku za Sabato tuna siku 52. Ndio imewapunguzia hapo kutokuangalia TV labda huenda. Lakini siku 114, chukua Sabato majuma 52, inakuwa 166. 156. Kwa hiyo nusu iliyobaki kuna muda ambao ni mkandamizo wa kusoma, mkandamizo wa kulala, kula chakula, masaa hayo yaliyobaki. Hayo nusu ya masaa ndio ayatumie kuoga, kusoma, kula chakula. Sasa muda wa ibada ni upi? Anategemea tu masaa 52, muda mwingi TV.